Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Moja ya mambo yanayosemwa kusababisha kansa katika ukanda huu wa Ziwa ni pamoja na kutumia maji ya kuoshea maiti na chloroform kuhifadhi samaki. Kwa nataka kuomba kwanza vyombo vyote vya udhibiti jambo hili lidhibitiwe, na nawaomba sana wananchi wanaohusika tuache tabia hii. Kwa kufanya hivyo tunaangamiza wananchi wenzetu.
Ni kauli ya Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango akieleza kuwa miongoni mwa vitu vinavyotajwa kusababisha uwepo wa kesi nyingi za saratani kanda ya Ziwa ni pamoja na madai ya wavuvi na wauzaji wa samaki kuhifadhi kitoweo hicho kwa kutumia maji yenye kemikali ya kuhifadhia maiti. Dr. Mpango alitoa kauli hiyo alipokuwa akizindua jengo la saratani katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando Septemba 18 mwaka huu. Kufuatia kauli hiyo, Mwananchi Digital imetembelea katika soko la samaki la Kamanga jijini Mwanza kupata kauli ya wauzaji na wavuvi kuhusu madai ya kutumia kemikali ya kuhifadhia maiti kuhifadhia kitoweo hicho.
Samaki wenyewe ndio hawa hapa. Tunafanya biashara, tunakaanga samaki na tunauza na wabichi fresh. Na maana utakapo wachukua hapa watafika mpaka Dar es Salaam. Samaki fresh tu. Jamani, sisi biashara tunaitaka tuifanye, hatuwezi kuharibu biashara yetu. Yaani mboga zetu za kila siku tunazila sisi wenyewe na hatuwezi kufanya kamwe. Mungu ni shahidi, ninaongea na Mwenyezi Mungu ananisikia kabisa. Hatujawahi fanya kitu kama hicho. Angalia kama hizi biashara hizi samaki tumezikaanga, wengine wanapenda bichi, wengine wanapenda za kukaanga. Karibuni tu wateja wetu, msiwe na wasiwasi.
Agnes Venus Samaki, upande wetu imetuathiri sana kwa sababu watu wanaogopa sasa hivi hata kuja kununua samaki. Wateja wetu wanatupigia simu wanatuambia, jamani, hizo taarifa vipi? Kumbe ndio mnafanya hivyo. Tuambia jamani, hata ukiangalia we mwenyewe tunatumia barafu hii hapa ni nyeupe ambayo inatoka kiwandani. Tunatumia barafu ya kawaida ya hata wateja hawaji, wanaogopa. Unaona, kwa hiyo tunaomba mtusaidie jamani, kuelimisha watu ili waweze, na nyie mmeona barafu tunayotumia ni barafu safi ya kutoka kiwandani. Kwa hiyo mtusaidie wateja, kila mteja anayekupigia simu na kupigia kwa kukuuliza hilo tukio. Kwanza wateja wenyewe wanashangaa na wametumia samaki muda mrefu, afu anakuja kukutana na kitu cha hivyo. Tunaomba tu mtusaidie hiyo kauli nyewe wenyewe ndio mtajua jinsi mtakavyoturekebishia, kwa sababu na nyewe mmehakikisha barafu tunayotumia ni nyeupe na ni safi.
Kwa majina naitwa Tatu Joel Samson, mfanyabiashara wa hapa Kamanga, Mwanza. Baada ya makamu wa rais kutamka kwamba tunachukua maji ya maiti kuoshea samaki, na kanusha sio kweli kabisa. Wateja wetu, baadhi ya wateja wamejaribu kutupigia simu, wametuuliza, lakini tumewaambia hivyo vitu havipo. Tunamshukuru Mungu kwamba wateja wetu ni waelewa, samaki wanaendelea kula tu vizuri na wala hakuna shida zozote zilizowapata wala kuwazuru. Kwanza sisi maji ya maiti tunayatoa wapi jamani? Tunaenda wapi kuomba maji ya maiti sisi wafanya biashara? Maji ya maiti tunayapata wapi?
Rafael Magambo ni mwenyekiti wa wafanyabiashara na wasafirishaji wa samaki kwenda mikoani. Hapa anaeleza hali ya biashara ya kitoweo cha samaki ilivyo katika soko hilo.
Tumeipokea kauli ya makamu wa rais akidai kwamba wafanyabiashara wa samaki ni miongoni mwa watu wanaochangia ongezeko la wagonjwa wa saratani katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Kauli hii tumeipokea, tumeisikia, lakini kiukweli imetusikitisha sana. Imetusikitisha kwa sababu haina ukweli wa aina yoyote upande wetu, lakini vile vile imeathiri biashara toka kauli hiyo imetamkwa. Biashara ya samaki imeshuka sana ukilinganisha, ni kauli iliyoenea nchi nzima ambako walaji wa samaki wanapatikana. Kwa hiyo wameogopa, wamekuwa na hofu kwa kuamini yale maneno kwa sababu yametamkwa na kiongozi mkuu wa nchi. Kwa hiyo tumesikitika sana, lakini ukweli Kauli hii ameitoa bila kufanya utafiti wa kina. Kwa hiyo inawezekana kuna watu wamepeleka taarifa zisizo rasmi, zisizo na ukweli wowote, kwa sababu ukiangalia yanayosemwa, haya madawa ya kuhifadhia maiti, kwanza upatikanaji wake ni mgumu. Ni kwamba lazima uwaone watu wanaohusika, pengine hospitali, na hospitali zenyewe sio ndogo ndogo, kwa sababu kwa mfano Mwanza hapa hospitali zenye mochwari ni Sekou Toure na Bugando. Kwa hiyo ili uyapate hayo madawa ni mpaka uende Bugando au Sekou Toure, na ni maeneo nyeti ambayo serikali inayangalia kwa jicho kubwa kabisa. Huwezi tu kwenda kuchukua madawa hospitali na ukatoka nayo nje kiepesi tu, kama vile unaenda kununua juisi au unanunua sumu ambazo zinauzwa hadi viwandani. Kwa hiyo madawa kama hayo kwanza kuyapata ni kazi. Lakini vile vile kwa upande wetu hapa sisi tunauza samaki fresh. Samaki fresh tunawahifadhi tu kwa barafu kwa ajili ya kutengeneza ubaridi ili wasije kuharibika, na wala hatuhitaji kuwagandisha. Na kwa wale wanaosafirisha mikoani na nchi za nje, kuna viwanda vidogo vidogo ambavyo vyenyewe vinagandisha ndani ya masaa 4, 6 mpaka 12, samaki anakuwa ameganda kabisa, na ni kwa gharama nafuu tu kiasi cha shilingi 200 kwa kila kilo moja. Kwa hiyo sidhani kama ni gharama ya kumshinda mfanyabiashara kwenda kugandisha kiwandani, badala yake akatafute madawa ambayo kiukweli hata upatikanaji wake ni mgumu. Lakini vile vile ukiangalia kwamba sababu hii inaweza ikasababisha kuasili watu wa kanda ya Ziwa, inawezekanaje sisi tunakula samaki fresh? Kama ni kuwagandisha, huwa tunawagandisha kwa ajili ya kusafirisha na kuwapelekea watu wanaoenda mikoani. Sasa kama ni athari ingewapata watu wa mikoa mingine kama Dar es Salaam, Arusha, Kilimanjaro na pengine, lakini sio athari zile kuturudia sisi ambao tunazigandisha na kusafirisha. Ni kitu ambacho kiukweli kiko tofauti sana. Kwa hiyo ni waombe tu kwanza watumiaji wa samaki wasiamini maneno haya, kwa sababu sisi tunaohusika na biashara hii tunaamini 100% hakuna kitu cha namna hiyo. Lakini la pili, niombe serikali ifanye uchunguzi na utafiti wa kina kuhusiana na huu ugonjwa wa saratani katika mikoa hii ya kanda ya Ziwa. Inawezekana ziwa lenyewe labda limeshachafuka kutokana na matumizi ya ziwa kama matumizi ya viwanda. Watu wanajenga viwanda kando kando ya ziwa na maji machafu yanatirikia viwandani, hivyo yanatengeneza sumu ambayo inaweza ikaleta madhara baadaye kwa watumiaji wa maji hayo. Uzingatie watu tunatofautiana vipato. Kuna mwingine hata kuchemsha maji anaona ni gharama, kwa hiyo wanaamua kunywa maji bila kuyachemsha. Kwa hiyo matatizo mengine yanaweza kusababishwa na vitu kama hivyo. Lakini kuhusiana na hii dawa ya Formalin inayoitwa hii, kiukweli hata hatuijui ina rangi gani, imeumbika vipi, ni chupa, ni pakti, hata hatujui kwa kweli. Kiukweli tunaomba serikali ifanye uchunguzi na itoe jibu la uhakika, pengine itumie vyombo vya habari kulitangaza hili kwamba ni batili. Sisi tunatumia barafu ambayo barafu hii inatengenezwa kwenye viwanda vinavyosindika samaki, vile viwanda vikubwa vinavyosindika samaki kupeleka nchi za nje. Kwa hiyo barafu ile ina uwezo wa kuifanya samaki baki kwenye ubaridi muda wote, na inapokwisha tunanunua nyingine tunaweka, kwa sababu tunanunua debe moja shilingi 2000 tu. Kwa hiyo unaweza kuhifadhi zaidi ya kilo 200 kwa madebe mawili ambayo gharama yake ni kama shilingi 4000 5000. Kwa hiyo sio gharama kubwa ya kutushinda sisi kuhifadhi kwa barafu mpaka tukatafute madawa mengine. Kwa kweli tumeumia sana. Tumeumia sana.
Okay. Kwa nini mnatumia mafriji ambayo yalipaswa kutumia umeme kuweka barafu?
Mafriji haya yana hali fulani ya ubaridi yenyewe kwa ndani, kwa sababu yametengenezwa kwa mfumo wa kutotoa hewa. Kwa hiyo unapoweka barafu, ile barafu huwa ina asili ya maji. Kwa hiyo unapoiweka katika hali ile ya friji iliyozibwa, haiyeyuki kwa uwepesi, inaweza kukaa muda mrefu bila kuyeyuka.
Kwa hiyo tunatumia friji kwa ajili hii. Ni nzuri kuhifadhia kuliko vyombo vingine. Kwa kawaida sisi hapa tunawauzia watu wa aina tofauti tofauti. Wapo walaji wa kawaida, wapo walaji wa mahotelini, wapo wanaosafirisha na wao kwenda kufanya biashara nje ya mikoa hii. Lakini kwa siku hizi mbili tatu hotelini, kama kuna mtu alikuwa anachukua pisi 20, utamuona anaomba pisi 5 mpaka 10. Kwa watu ambao wanatumia kama chakula sasa ndo wamepungua sana. Kwamba wangeweza kununua watu 20 lakini unakuta watu 5 mpaka 6. Watu wanaopeleka mikoani wengine sasa wameogopa, kwa kuogopa kwamba anaweza akafika na samaki kule na akakosa wateja. Kwa hiyo hawajaja hizi siku mbili tatu. Kwa hiyo soko limeshuka sana.
Maelezo ya Magambo hayakinzani na ya mwenyekiti wa chama cha wavuvi Tanzania, Bakari Kadabi, ambaye anataja hatua watakazochukua kwa wavuvi na wauzaji wa samaki watakaobainika kutumia kemikali hiyo.
Swala hili kama lipo, sisi kama chama cha wavuvi baada ya kulisikia tumestuka sana, na tumeanza kuwatuma watu wetu kwenye visiwa huko kuangalia na kufuatilia, lakini tutashirikiana na serikali moja kwa moja kuhakikisha swala hili kama lipo linatoweka kabisa. Kwa hiyo tumeshtuka, tumefadhaika sana kama wavuvi. Kwa kweli limenipa picha mbaya sisi. Kwa hiyo tunathibitishia serikali kwamba kama chama cha wavuvi tutashirikiana na serikali bega kwa bega kuhakikisha jambo hili linatokomea, lakini tunaisii mamlaka, serikali ihakikishe wale wenye mamlaka wanaosimamia upatikanaji wa madawa hayo basi wahakikishe madawa hayo hayawafikii watu wetu, hayapatikani kirahisi. Kuwe na taratibu kama yanavyotolewa madawa mengine ambapo lazima kuwe na cheti cha daktari ili mtu fulani apate dawa. Kulikoni sasa, kwa sababu kuna tetesi tumesikia hayo madawa pia kuna baadhi ya watu wanaotengeneza sabuni wanatumia madawa hayo. Kwa hiyo hivyo tunaomba sana waangalie namna ya upatikanaji wa madawa hayo. Lakini kwenye upande wa maji ya maiti ni jambo la fedheha sana kwetu wavuvi, na hata kwa mila ya Kitanzania ni jambo la aibu mno. Tunaahidi tutashirikiana na serikali kwa bega kwa bega kuhakikisha jambo hili kama lipo halitojitokeza tena. Napenda kuwaambia wananchi wa kawaida watulie, wasiwe na taharuki. Sisi kama wavuvi tunaishughulikia, lakini pia tutashirikiana na serikali kuhakikisha jambo hili kama lipo na linatoweka kabisa, na ili wananchi waendelee na kula samaki bila shaka yoyote. Lakini kwa upande wa kwenye viwanda, nina uhakika kwamba samaki zinazoenda viwandani huwa zinapitia maabara na maabara zetu ni nzuri na samaki zetu zinaenda nje vizuri. Kwa hiyo kwenye soko la nje na hakika ili swala sidhani kama lina nafasi.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.